Shaka kwenu viongozi, matokeo mmeyapokeaje?
Hamna mtu ambaye anataka kucheza mechi asipate ushindi, lakini lazima ukiwa mtu wa mpira ukubaliane na matokeo ambayo yametokea. Sisi tulikuwa favorite wa mechi ya leo kwa sababu ya current form ambayo tuko nayo, lakini pia hadhi ya club na ukubwa wa timu yenyewe. Bad luck, hatujapata matokeo ambayo tulikuwa tunataka kuyapata na tumeambulia alama moja tu. Sio kitu cha kuilaumu sana Azam FC, lakini nafikiri ni jambo la kuwapongeza pia Fountain Gate kwa sababu wamecheza vizuri, low block kali, wamejaribu na wamefanikiwa kuwadhibiti washambuliaji wetu na viungo kufanya namna. Kwa hiyo ni bahati nzuri kwao, bahati nzuri kwetu pia, hakuna ambaye amepoteza, lakini nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri sana kuiona.
Ibwe, mechi za namna kama hii zimekuwa zikiwatoa Azam Football Club kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Mfano msimu hata uliopita mazingira kama hayo walikuwa wakidondosha alama. Tuseme Azam bado haijapata somo sahihi la kujua kuutumia uwanja wa nyumbani.
Hii ni mechi ya saba tumecheza leo tangu kuanza kwa ligi kuu msimu huu. Maana yake ni kwamba kwenye mechi saba zilizopita, mechi ya pili hii tunacheza baada ya kutoka mapumziko yale ya AFCON, si ndio? Kalenda ya kimataifa. Tumekuja kucheza hapa nyumbani, mchezo uliopita akachukua kosti tatu hapa dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo haina justification kwamba ni aina ya mechi hizi. Tuwaheshimu wapinzani. Fountain Gate wana timu nzuri, wana talents, wana mwalimu mzuri na tulili expect hili kwamba lazima watakuja kwa nguvu sana, na sisi kwa nafasi yetu tulifanya tulichokifanya, lakini ni bahati mbaya kwamba hatukutakiwa kuwa na ushindi leo, hatukutakiwa kupata alama tatu leo. Ndio kitu pekee ambacho kimetukwamisha, lakini vingine vyote vilikuwa vimekwenda sawa na we are very proud of our boys. Wamecheza vizuri, wamedeliver na kila mtu amefanya kazi yake kwa asilimia 100. Tunakubaliana tuna matokeo ya mpira.
Kuelekea kwenye mechi ambayo iko mbeleni hivi sasa ya kombe la shirikisho barani Afrika, mipango ipoje? Na nikiweka rekodi sawa, manake kwenye hii wiki hapa kuondoka kimataifa ni Yanga pekee ndiye ambaye amemla mtu kama goli 6. Nyinyi timu zote ambazo mmecheza mmebahatika kwenda sare, Singida, nyinyi pamoja na Simba Sports Club.
Bado Singida wanacheza baadaye hapo.
No, kwenye hizi ukiacha mechi za pili.
Ukizungumza kuhusu mashindano ya kimataifa na mashindano ya hapa nyumbani ni mashindano mawili ambayo yana testi tofauti. Hapa tunacheza kwa mwendelezo ule ule. Tunafahamu ligi yetu ikoje, tunafahamu mazingira ya kucheza Chamazi, tunafahamu mazingira ya kucheza Liti, tunafahamu mazingira ya kucheza Meja Isamuhyo, tunafahamu mazingira ya kucheza Mkapa, tunajua. Lakini unatoka hapa unakwenda Nyayo, hesabu zake zinakuwa tofauti na hesabu za ligi kuu. Kwa hiyo tunakwenda Nyayo, in fact baada ya huu mchezo tu kama ambavyo mmeshuhudia leo usiku majira ya saa 3 na dakika 40 klabu inaondoka inakwenda Nairobi. Mchezo ni tarehe 25 na itarejea nyumbani tarehe 26. Na inaondoka timu ikiwa kamili kamili kabisa. Kwa hiyo somo ambalo tulilipata kwenye mechi mbili za kwanza ambazo tulipoteza, wa kwanza away dhidi ya Maniema, wa pili nyumbani dhidi ya Wydad, imetutengenezea homework ambayo tuna uhakika kwamba tumeifanya vizuri, na jaribio la kwanza ni kwa Nairobi. Testi ya ligi kuu na testi ya Confederation Cup Africa ni vitu viwili tofauti na tunaviendea hivyo. Good news ni kwa mashabiki wa Azam FC kwamba awali tulitangaza kwamba wanachanga nauli zao wenyewe 120,000 kwenda Nairobi kwa ajili ya mchezo na watajitegemea wenyewe wakiwa huko. Lakini baada ya kuwa mwitikio umekuwa mkubwa, rais wa klabu yetu, afisa mtendaji wa klabu yetu pamoja na wamiliki wa timu kwa ujumla wameamua kwamba wanatoa mabasi kwa ajili ya mashabiki kwenda kuisupport timu kule Nairobi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nairobi United. So nikiliweka sawa, mashabiki watapewa basi za kuwapeleka. Namba ya basi itakuwa determined na namba ya mashabiki ambao watajitokeza kwenda kwenye hiyo safari. Alafu wakifika Nairobi watakuwa wanajihudumia wenyewe kwenye swala la malazi. Kwa hiyo kama una uhakika kwamba unaweza kwenda kujiangalia mwenyewe Nairobi kimalazi, safari inakuhusu. Lakini safari kwa maana ya vyombo vya usafiri, klabu ya Azam Football Club iko tayari kwa ajili ya mashabiki wao.
Kwamba hata wakiwa mashabiki 1,000
Hata ziwe basi, hata wafike 1,000, namba yao itadetermine kwamba ni basi ngapi zinaenda na zote zitakuwa chini ya klabu.
Kuna mmoja alikuwa anaongea naye yupo pale Nairobi, ananiambia cha kwanza yeye binafsi tayari ni shabiki wa Azam FC. Alikuwa anajaribu kuweka takwimu kwamba Nairobi United ni moja kati ya timu ambazo sio hazina wapenzi, ila zina namba kubwa ya watu ambao hawaipendi. Kwa hiyo Azam pengine ikawa na namba kubwa sana uwanjani kwenye michezo.
Ni mashabiki.
Na sisi tutawapokea mashabiki wa Kenya. Kenya ni majirani, tunacharuana sana.
Sasa wa Gor Mahia.
Tunacharuana kwenye siasa, tunacharuana kwenye muziki, tunacharuana kwenye filamu, kwenye lifestyle, lakini wao wanatucharua zaidi kwenye Kiingereza. Let me tell these guys kwamba we have a very good English here and we can speak a very good English.
Okay.
Kwa hiyo tunakuja kwa ajili ya kushindana kwenye mpira wa miguu, tucharuane na mashabiki ambao hawako upande wa Nairobi, pia tunawaalika upande wa Azam Football Club waungane na mashabiki ambao wanatoka Tanzania kwa ajili ya kuisupport klabu yetu.
Thank you.
Merci.
Asante sana.